Wa barakoa kama we umo umo, tuambie dua yako nini? Unaomba dua gani kwa barakoa hizi? We unaomba dua korona ife isife? Isife korona ili barakoa uendelee kuunda. Sasa korona ndani yake kuna siasa, kuna biashara, kuna ushetani, kuna kila kitu. Isalu anfusakum, itakuwaje hali kama itaendelea hivi korona? Maana yake kuhiji hakuna tena, hakuna wanadamu kwenda zao kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaelekea mwisho wa dunia. Sasa ili eneo hili natoka mimi nikae chini. Ndugu Waislamu, hakuna mtu yoyote ambaye hajui kwamba Uislamu una maadui. Uislamu una maadui toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wako maadui wa zamani na wa sasa, na wapo. Wako wanaoonekana na wako wasioonekana, lakini wapo. Chukua nchi ya Saudia ambako ndiyo hija inafanyika. Saudia tunafahamu ina maadui chungu nzima. Wachanganye maadui wawili, maadui wa Uislamu bidhatihim, wachanganye na maadui wa ile Saudia yenyewe kwa dhati yake. Hao bila shaka hivi inavyoendelea kuwa korona ipo na watu hawakwenda hija, hiyo ndiyo furaha yao, ndiyo furaha ya maadui. Nguzo ya hija inatikiswa, na sasa inatikiswa sana, hatujui mwakani itakavyokuwa. Namuomba Mungu atusaidie mwenyewe, Allah tusaidie mwenyewe. Mimi nakuomba, wametuzidi nguvu watu hawa, lakini wewe unawazidi nguvu ya Rabbal Alamina. Kila aliyetia njama, iwe kwa neno au kwa kitendo, hata korona ikawepo, aliyefanya njama ili korona ionekane bado ipo, Mwenyezi Mungu tunakuachia mtu huyo, huyo mtu shughulika naye. Sisi wengine waoga, wengine hawana oga na Mungu wala hawana oga na chochote. Sisi tunakuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo hii ya hija ishatikiswa, ile ya kuhukumiana kwa Qur'ani imeshatikiswa. Sasa tukitoka hija tutaingia zaka. Zaka nayo inatikisika. Wanaotoa zaka duniani inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, unase maadudatin, ni watu wanahesabika. Pana watu wanatoa sadaka wakiamini wametoa zaka, ile zaka ilivyotajwa na Mtume haitolewi tena. Ya Rab, utakuja kuona sasa hukumu kwa Qur'ani haipo, hija inatikiswa, zaka haitolewi vizuri. Sasa kumbebaki nini? Nenda kwenye saumu ya Ramadhani. Nyinyi watu, Mwenyezi Mungu akurehemuni nyote, hamuwashuhudii Ramadhani watu kwa makusudi mazima wanakula barabarani, tena Waislamu, tena Waislamu wenzako, mwingine ni jirani yako, mwingine ni mtoto wako, na mwingine ni mke wako, mwingine barabarani Waislamu wanakula ayanan bayana. Hiyo ni saumu na hija nishaitaja. Kumebaki nini? Imebaki swala. Swala inakuwa vipi? Ni khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairil khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, ulimwengu unakwenda mwisho. Yani Yale mambo yanayompendeza na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakwenda yakitoweka, na maeneo mengine yamekwisha kabisa. Kuna baadhi ya maeneo ukipita hulioni tena jambo linalomfurahisha Mwenyezi Mungu, unaona wazi wazi yale yanomuudhi Mungu wazi wazi kabisa. Nataka nikupeni kisa. Wakati fulani mimi niliwahi kusafiri nikenda kwenye nchi inaitwa Namibia. Nilikwenda Namibia, Windhoek. Kule Namibia hoteli nilofikishiwa na mwenyeji wangu, basi nilipofika pale naandikisha pale reception, nikaletewa wanaita menu, catalog ya ile hoteli, yani ile unajaza huduma ambazo unataka ufanyiwe mule. Kuna huduma ya maktaba, kuna huduma kunyoshewa nguo, kuna hoteli nyota 5. Lakini miongoni mwa huduma ziliomo ambayo ukisaini na hiyo pia utaletewa, ni huduma ya kuletewa wanamume wanaoingiliwa kinyume cha maumbile yao. Hiyo ni huduma sasa, yani ukisaini hiyo na hiyo umepata. Namibia, ukithubutu kusaini eneo hilo, ikifika saa 4 usiku mlango wako utagongwa, kuna watoto wa kiume 5 6 utaletewa, umchague umtakae. Wazi wazi. Na Namibia Waislamu wapo, ingawa pia sio wengi. Dunia imefika hapo. Wakati unashangaa Namibia, usishangae hapa hapa Dar es Salaam yanafanywa mambo hayo, Zanzibar yanafanywa sana, Mombasa wa ma'al asafil adhimi yanafanywa kwenye maeneo waliopo Waislamu. Ikiwa kwenye miji ya Kiislamu ndiyo haya, sasa wasiokuwa Waislamu wanaiga wapi? Wanataka wajifunze kutoka kwa nani? Mambo yenye kumridhisha Allah yanakwenda yanapotea, tena yanapotea kuanzia majumbani kwetu, kwenye mitaa yetu, umo masokoni, kila mahala yanakithiri mambo ya maudhi ambayo sote tunajua haya Mwenyezi Mungu Mola wetu haridhiki nayo. Fa aina tadhhabuna ya ahbabi, tunaelekea wapi? Fasalu anfusakum, kila mmoja ajiulize sasa tunakwenda wapi ndugu Waislamu. Mwisho namalizia na sala. Mwenyezi Mungu amekulazimisheni mswali mara 5 Waislamu kwa siku. Faradallahu alaikum khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Swala ni 5, kila Muislamu ametakiwa kuswali mara 5. Leo liko jambo nawaambieni kuhusu swala. Tumefanya tafiti wiki 2 nyuma, mimi nilikuwa safari mikoani huko, nimepita kufanya tafiti na nimeona kwa macho, na hapa ninawaambia sasa, usidhani ni kule niliyoyaona kule yana reflect mambo ya hapa. Misikitini hivi sasa, mijini na mikoani, hakuna msikiti ambao swala ya alfajiri unafika nusu msikiti kujaa watu. Yaani msikiti, ukiona msikiti nusu upo nusu kwa salatu alfajiri, hili jambo limekuwa gumu kuonekana. Kalailatul qadri khairu min alfi shahari. Na hili linaonyesha kuwa Waislamu hawaswali swala ya alfajiri kabisa, hawaswali. Yani swala imepunguzwa kwa sasa, badala ya kuwa ni 5, Waislamu wabaki na swala 4. Na wala usidanganywe, asikudanganye mtu kabisa akakwambia bwana, ukiwa hunioni msikitini usiwe na wasiwasi na swali nyumbani. Hadha huwa alkadhibu albawahu, uongo tu. Sasa uongo huu hauna maana. Madhali husali msikitini, wasiwasi uliopo na nyumbani pia husali. Kwani Muislamu tukikuuliza kama kuna 1000 na upande wa pili kuna 27,000, unachagua moja au 27,000? Mtu mwenye akili timamu kati ya moja na 27,000 atachukua 27,000. Sasa ukisali nyumbani unapata moja, ukisali msikitini unapata 27. Kisha utudanganye hivi, mimi msikitini hamnioni, lakini nyumbani mie nipo. Yani 27 chukueni nyie tu huko, mimi nanitosha moja tu. La, huu ni ubabaifu. Ukweli ni kwamba swala ya alfajiri hamswali, hamsali nyie pamoja na mimi. Sote tumeacha swala ya alfajiri, nyie na wake zenu pamoja na watoto wenu. Na msidhani kama adhana haisikiwi. Adhana ya alfajiri zama hizi ina mahodari wa kuitoa, imeingizwa mpaka mambo hayamo hasa kwenye sharia. Watu wanaamka kwa ajili yako, na mara nyingi ni watu wazima. Unajua watu wazima wakishazeeka hata ule usingizi nao unakuwa sio mwingi. Na watu wazima mara nyingi ndio waadhini wa misikitini, wazee wetu, Mungu awarehemu sana. Saa 9 akishtuka babu halali tena, anajiinua, anabeba koti yake taratibu, anaelekea msikitini. Hana usingizi, fanyeje? Akifika msikitini anawasha maiki saa 9:30 usiku, Anaanza kueleza maneno na wallahi yote unayasikia. Muislamu inuka, hicho chumba hicho ndio kaburi hicho, na shuka ulovaa ndio sanda hiyo, kitanda ndio jeneza. Ya akhi, hichi kitanda kama ndio jeneza basi mimi nakufa kila siku. Maana kitanda kama ndio jeneza mimi kila siku nakufa basi, maana kitanda nalalia kila siku. Anajitahidi, wallahi tunasikia. Na niseme kwa mujibu wa sheria hayo yote hayapo. Hatujaandikiwa katika dini mtu aanze habari ya adhana za alfajiri saa 10 za usiku. La, katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam adhana ya alfajiri ni mbili tu. Adhana mbili ndiyo sunna. Adhana ya kwanza baada muntasafi laili, baada ya usiku kupinduka kuna adhana ya kwanza. Lengo la adhana hiyo ni kuwazindua waliofunga sunna wapate kula daku. Kuna watu wana nyiradi za usiku wainuke, adhana tu. Na hii ilikuwa inaadhiniwa na Bilal bin Rabah al-Habashi. Adhana ya pili ni alfajiri pale pale kama mnaofanya magharibi, yani kuadhini na kukimu na kusali. Ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile habari ya mawaidha ya usiku ile haipo kitabuni kabisa, lakini tuichukue nayo, maana inatuamsha ile. Tunaamshwa sote kabisa. Acha shuka hiyo, ni sanda yako hiyo, na wote tunasikia. Wako watu humu na mnanitizama, ukimsikia mtu anakuambia hayo maneno, unaivuta shuka mpaka kwenye unyayo, unaibana na mguu ili usisikie, na maneno yanapenya mule mule, yanaingia ulimo, unapata kuyasikia. Mumeiua swala ya alfajiri, mmebaki na swala nne. Mmebakisha nini kwenye dini yenu ndugu Waislamu? Na wapi tunakoelekea? Namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie sana, na mkiyaona matukio mfuateni Mtume Muhammad kwa ajili ya usalama wenu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil huda war rahma سيدنا محمد سيد النبي هذه الأمة، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء والصحابة الحنفاء، وخصوصا التابعين وتابع تابعيهم والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن والبلاء والمحن ما ظهر منها وما بطن، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وبعبادك لطيف خبير. يا ربنا فارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.